Crazy Rocket now available on PMBet.
Hongereni kwa mchezo, matokeo ya sare 0-0 dhidi ya Young Africans kwenu yana maana gani? Lakini tuambie mchezo wenyewe ulikuwa ni wa aina gani?
Kwanza leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umecheza vizuri, umecheza salama kabisa. Lakini tuliwasoma Yanga zaidi ya michezo mitatu ya nyuma, tulijua ni wapi wana nguvu. Yanga walikuwa wanategemea mashambulizi yao mengi sana kupitisha pembeni, na hii ndio mianya ambayo tuliziba. Mtu mwingine hatari kwenye timu yao alikuwa ni Azizi, ambaye anatoka pembeni akiingia ndani anakuja kutengeneza shooting au pasi ya hatari. Hiyo ndio maana tulirudisha masenta defender watatu tuweze kuziba ule mwanya wetu wa ndani ili wale jamaa wasipate nafasi ya kupiga shuti golini kwetu. Hiyo tumefanikiwa. Lakini jambo la pili, tunapongeza wachezaji wetu kwa sababu walicheza ndani ya mpango, kitu ambacho tumefanya mazoezi kwa wiki mbili takriban, ndicho walichokifanya leo katika mchezo wa leo. Tulihitaji alama tatu, lakini tulikuwa tuna malengo pia alama moja. Tulisema kama hatuwezi kupata tatu basi moja tuipate, na imewezekana kuipata moja katika uwanja wetu nyumbani. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Kapalata, Machezo pamoja na Saidi Ndemla katika eneo la katikati wamewadhibiti vizuri kabisa hii leo Young Africans. Pengine nini ambacho mlikuwa mmewaambia wachezaji na kiufundi kwenu iliwasaidia kiasi gani kuwazuia Yanga?
Ndio maana nimekwambia tumekaa kwenye kiwanja cha mazoezi, tulitrain hichi kitu walichokifanya. Tuliamini Yanga watakuja na viungo watatu, watakuja na strikers watatu kama ambao wanavyofunguka. Tulizungumza kwenye press, ndicho kitu walichokuja nacho, na sisi kwa sababu tulitrain, ndio mpango wetu kazi tulioingia nao katika mchezo wetu wa leo. Tuliwapa majukumu maalum wale viungo wetu watatu, Machezo, Kapalata na Saidi Hamisi, waweze kuwazuia wale viungo Yanga wasipige mipira mirefu nyuma ya madefender wetu. Hilo limewezekana. Na kama wakipiga basi last defender wetu anakuwa kipa na block ile mipira, haiwezi kutengeneza hatari katika goli letu.
Kiufundi namna ambavyo
athiri kwa namna moja ama nyingine mbinu zenu?
Yeah, of course hali ya kiwanja ilitunyima ule namna ya uchezaji wetu wa kupasiana mara nyingi, sababu sisi tunategemea kucheza kutoka chini, lakini hicho hatujakipata leo kwa kiwango kikubwa kutokana na hali ya uwanja kuwa sio nzuri. Lakini pamoja na uwanja sio rafiki, lakini kwenye plani yetu tumefanikiwa. Tulifanya kile ambacho tumeplan.
Kiufundi kadri ambavyo mchezo ulikuwa unaendelea, kulikuwa na ugumu wowote kucheza na Yanga kadri ambavyo mpango kazi wako uliutengeneza?
Ndio, kucheza na Yanga sio mechi rahisi, kucheza na Yanga ni mechi ngumu. Yanga ina wachezaji kamili na wachezaji ambao hawatakiwi wape nusu nafasi. Ukiwapa nusu nafasi wanafanya nafasi kamili wanakuadhibu. Kwa hiyo tulitegemea tucheze kwa dakika 90 bila kufanya makosa yoyote katika eneo la defense, na hilo limewezekana. Mipira michache kwenda kwa kipa ilikuwa mipira mepesi, hawakufanya mashambulizi ya hatari. Hicho ndio ulikuwa mpango kazi wetu. Tulisema tuwaweze kuwanyime nafasi kabisa katika eneo letu, hilo limewezekana.
Mnafikisha alama 23 mpaka hivi sasa, mechi zimesalia chache. Mipango yenu sasa kuhakikisha kwamba JKT hashuki wala hachezi playoff?
Yeah, ndio mpango kazi wetu. Na hili huwa naongea siku zote kwa sababu bado tunapambana, timu inacheza vizuri, timu inatengeneza nafasi, hicho ndio kitu cha kufarijika. Lakini nafasi tuliyopo sio rafiki, lakini sisi tunaamini kwa michezo iliyobakia na mechi tulizonazo tutatoka pale tulipo na tutakaa sehemu salama, tutabaki kwenye ligi.
Shukrani.